Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini. Tunakutana tena Januari 18 mwaka 2018 kwenda sasa kuangazia dondoo zilizopo ndani ya magazeti yetu ya MCL. Mezani leo tunalo gazeti la Mwananchi pamoja na The Citizen. Hasa kikubwa zaidi tunakwenda kuchambua kilichopo basi ndani ya magazeti yetu, hasa tunaangazia zile stori kubwa pamoja na stori zingine ndani ya gazeti. Studioni basi tupo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Juliet Kulangwa ambaye atatuchambulia hasa kilichomo ndani ya Mwananchi kwa siku ya leo. Juliet, karibu studio.
Asante sana Harriet.
Hebu sasa tuambie, mtazamaji ana shauku zaidi ya kujua kilichomo ndani ya Mwananchi siku ya leo.
Okay, katika gazeti letu leo habari iliyochukua uzito wa juu ni ile inayohusu kauli ya Rais Magufuli kuhusiana na michango mashuleni. Rais Magufuli jana amepigilia msumari wa mwisho. Kuna maagizo ameyatoa kwa viongozi wa ngazi mbalimbali serikalini. Sasa ukitaka kufahamu ni nini amesema na ni maagizo gani ameyatoa, basi unaweza ukakamata gazeti lako. Pia habari nyingine kubwa ambayo tunayo ni kuhusiana na mapendekezo 11 ambayo yametolewa, yamepelekwa serikalini na shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini, ambayo kama serikali basi itayafanyia kazi mapendekezo hayo 11, tunaamini yataleta neema kwa wafanyakazi nchini. Ni mapendekezo gani hayo 11? Yote yapo ndani ya gazeti lako asubuhi hii. Habari nyingine kubwa ni kuhusu swala la sukari za viwandani. Kulikuwa na malalamiko hapa na hapa kwamba sukari haitoshelezi, sukari inayozalishwa nchini ndogo. Kulikuwa na mizengo mizengo katika swala la sukari za viwandani. Sasa leo tunamletea msomaji wetu kwamba serikali imelegeza masharti. Ni kipi, ni kwa namna gani serikali imelegeza masharti? Basi yote unaweza ukayapata ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Kingine, kwa wakazi wa Dar es Salaam, leo ni siku nzuri ya kukamata gazeti la Mwananchi kwa sababu tunaambiwa kuna ruti mpya 56 za daladala. Na ruti zote hizo zimewekwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Ukisoma utajua unakoishi huko, labda kulikuwa hakuna daladala, nao unaweza ukajua. Ya, hata na nyingine labda zimebadilishwa, zimeboreshwa, yote iko ndani ya gazeti la Mwananchi. Katika michezo tunakuletea uchambuzi wa sababu zilizoiwezesha timu ya Yanga jana kuibuka mshindi katika mechi ambayo ilicheza na Mwadui. Ya. Kwa habari hizo na nyingine nyingi ambazo zimefanyiwa utafiti wa kina, basi kamata gazeti lako la Mwananchi asubuhi hii.
Ndiyo mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na Juliet Kulangwa ambaye alikuwa anatuletea kilichomo ndani ya Mwananchi. Sasa tunakwenda kuungana na mwandishi wa habari wa gazeti la The Citizen, Zakaria Alfred, ambaye atatujuza zaidi. Zakaria, hem tuambie ndani ya The Citizen kwa siku ya leo msomaji atapata nini huko?
Licha ya kwamba leo ni Alhamisi ambapo tunakuwa na kijarida cha uchumi, lakini The Citizen kama ilivyo ada inakuwa imeleta habari nyingi na kemkem. Lakini habari kubwa ambayo imebeba gazeti la The Citizen kwa siku ya leo ni kuhusiana na nchi ya Switzerland ambayo imeipiku nchi ya India katika kuingiza bidhaa zenye thamani kubwa sana kutoka Tanzania. Ilikuwa imezoeleka Tanzania ndio inayoingiza bidhaa tu kutoka nchi za nje, lakini Switzerland sasa inaingiza bidhaa nyingi na za thamani kubwa kutoka Tanzania. Hii ni neema kwa Watanzania. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na majadiliano baina ya serikali na kampuni kutoka China ambayo inatarajia kujenga kiwanda cha simenti pamoja na kufua umeme pale jijini Tanga. Wanasema makubaliano sasa yamefikia katika hatua nzuri, hivyo Watanzania wanaweza wakaanza kunufaika muda si mrefu. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na agizo la Rais John Pombe Magufuli ambaye amepiga marufuku michango ya aina yoyote kwa wanafunzi ambao wananufaika na elimu bure. Hii ni kwa wale wote ambao wako shule ya msingi na sekondari. Na aliyazungumza jana wakati amekutana na waziri wa TAMISEMI Bwana Suleiman Jafo pamoja na waziri wa elimu Ndalichako, na wao wametoa maagizo yao. Sasa ili kufahamu yote hayo Usikose gazeti lako la The Citizen pamoja na mengine mengi mazuri mazuri mazuri. Asanteni sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, huyu alikuwa ni Zakaria Alfred ambaye alituletea dondoo zilizomo ndani ya The Citizen kwa siku ya leo. Tafadhali usikose nakala hii pamoja na nakala ya Mwananchi. Tembelea katika meza mbalimbali uweze kujipatia nakala hizi. Lakini kama unavyofahamu kwamba tunazo apps tofauti ambazo zinaleta taarifa kuhusiana na magazeti yetu, lakini tunalo e-paper pia. Lakini pia vile vile kuna tovuti zetu pamoja na mitandao ya kijamii ya magazeti haya, basi tembelea huko ili uweze kupata taarifa pindi tu tutakapoziweka mtandaoni kwa siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoweka video zetu mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.